Finally, in conclusion, I want to say that Rigathi Gachagua wants to resign.
Na barabara, karibu mpenzi mtazamaji wa Visign Media nipate kukupasha habari zinazoenea sasa. Ni kana kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua ameapa iwapo mambo yatamwendea mrama atachukua hatua ambazo ni zaidi ya vile wanavyomdhania. Rigathi Gachagua amepata kusema mambo haya wakati alikuweko kwenye Senate akijaribu kujitetea yeye, lawyers wake, maseneta na lawyer wa upande ule mwingine. Rigathi Gachagua anakabiliwa na mashtaka 11 ambayo mojawapo ni uvujaji wa fedha, ya pili ni wizi wa mabavu, ya tatu ni utumiaji mbaya wa mamlaka. Rigathi Gachagua anaonekana kuwa ni mwingi wa kujiamini. Lawyer wake Njiru na akiwemo na mwenzake ambaye ni Onyango wameonekana kutia nguvu na kupigana vita vikali sana dhidi ya lawyer wa upande mwingine wa kiserikali. Je, watu wengi wangekuwa wakijiuliza ni vipi au namna gani Rigathi Gachagua alijipata katika kitu hiki. Rigathi Gachagua mara ya kwanza alipata kubaduliwa na pale kwenye parliament ma MPs zaidi ya 282 wanaonekana wamepiga yes na kuamua kwa sauti moja wapate kumwondoa. Lakini katika upigaji kura huko kunasemekana kulikuwa na mkono wa rais. Rais inasemekana alikuwa amewalipa kima cha shilingi 500,000 kila mmoja atakayepiga yes. Je, kati ya watu ambao hawakupata kupiga yes alikuweko ni mbunge wa Embakasi ambaye ni Babu Owino akiandamwa na wengine 11. Rigathi Gachagua ameonekana kusema na kutia kinagaubaga hadharani kana kwamba yeye habanduki na iwapo itawezekana au kwa njia gani atapata kutolewa mamlakani, vita dhidi yake na rais vitaanza. Rigathi Gachagua alipata kutoa kauli ya kwamba tangu waingie mamlakani, siku ambayo alipata kuapishwa alitoweka na kima cha shilingi 23 bilioni pesa taslimu za Kenya. Rigathi Gachagua akiongezea alisema pesa hizo zilitokea katika Wilson Airport, the police wing, ambayo inasemekana kuwa walikuwa wamewekewa pesa kwenye gunia. Mbunge wa Kibwezi West Mwingi Mutuse ambaye ndiye aliyeleta ile motion pale kwenye parliament na ku table mbele ya ma MPs na kusema kana kwamba iwapo Rigathi Gachagua atapatikana na makosa apate kuhukumiwa jela. Mwingi Mutuse amekuwa na wakati mgumu kumenyana na maloya wake Rigathi Gachagua. Lawyer Njiru na Lawyer Anyango akionekana kumuuliza maswali magumu. Je, Mwingi Mutuse ni nani? Mwingi Mutuse anasemekana kuwa ni msomi ambaye ana degree ya kuwa law, amesomea law na hivi sasa anafanya kazi kama MP wa Kibwezi West. Mwingi Mutuse pia amejipata katika wakati mgumu kujibu ni vipi au kwa namna gani Rigathi Gachagua amepata kuandikiwa makosa mengine ikiwemo utumiaji wa pesa za kakake. Pata kutizama video hii, usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe, like, share and comment.
Finally, in conclusion, I want to say that Rigathi Gachagua wants to resign.